Katika kijiji cha Miti Mirefu kulikuwa na kijana aitwaye Masalinga. Maisha yake yalikuwa mfano wa changamoto na mafanikio yaliyovikwa siri za upendo na maamuzi magumu. Alikuwa kijana mtanashati, mwenye akili na bidii, anayependwa na watu wengi sana. Lakini kulikuwa na wanawake watatu tu waliojua namna moyo wake ulivyofanya kazi. Jane, Anna na Maria walikuwa nyota za maisha yake yeye Masalinga. Kila mmoja akiwa na sifa zake za kipekee ambazo zilimchanganya Masalinga. Lakini maisha hayakuwa rahisi kama ilivyotarajiwa. Mapenzi si hadithi za kufikirika, bali ni mtihani wa moyo na akili. Katika kijiji cha Miti Mirefu, mvua ilikuwa imenyesha usiku kucha, ikiacha ardhi ya kijiji cha Miti Mirefu ikiwa na harufu nzuri ya udongo. Masalinga, kijana wa miaka 28, alisimama mlangoni mwa nyumba yake ndogo, akitazama mawingu mepesi yakitawanyika angani. Mawazo yake yalikuwa mazito kama mvua ilivyomwagika usiku ule. Masalinga alikuwa fundi seremala maarufu sana kijijini. Mikono yake imara iliyojifunza ufundi kutoka kwa baba yake ilitengeneza samani ambazo kila mmoja kijijini alitamani kumiliki. Ingawa kazi yake ilimletea umaarufu na mapato mazuri sana, mawazo yake yalikuwa mbali na mbao na misumari. Kila mmoja kijijini alijua kuwa Masalinga alikuwa kijana mwenye bahati sana, akihusiana na wasichana watatu waliokuwa na sifa za kipekee tena mno, yani za kipekee sana. Jane, binti wa mkulima mwenye tabasamu la kupendeza lililowashawishi hata wasio na matumaini. Alikuwa mpole lakini mchapakazi, akisaidia familia yake shambani na kuuza mazao sokoni. Anna, binti wa mwalimu mkuu wa shule ya kijiji, aliyekuwa na akili na sauti tulivu sana kama chemchem ya maji safi. Alikuwa na ndoto za kufundisha watoto wadogo na mara kwa mara alishiriki katika shughuli za kijamii na kijiji chake. Maria, aliyejulikana kwa ujasiri wake na uzuri uliochanganyikana na uhodari wa akili, alikuwa mfanyabiashara wa duka dogo la kijiji, akijulikana kwa uwezo wake wa kusimamia biashara na kushirikiana na watu wa tabaka mbalimbali. Licha ya bahati hiyo, Masalinga hakujua nani kati yao ndiye aliyeumba nafsi ya kudumu moyoni mwake. Muda unazidi kuyoyoma na sioni suluhisho, alijisemea kwa sauti ya chini, huku macho yake yakidondolea kijiji kilichokuwa kimya isipokuwa sauti za ndege waliokuwa wakiimba nyimbo za asubuhi. Alitazama saa yake ya mkononi na kugundua kwamba ilikuwa ni muda wa kwenda sokoni. Alijua kwamba safari hiyo ingeweza kumkutanisha na mmoja wa wasichana hao. Kila mara alipowaza juu ya mapenzi yao, moyo wake ulizidi kuchanganyikiwa. Mungu wangu, naomba uniongoze, alisema kwa sauti ndogo, huku akifunga mlango wa nyumba yake na kuelekea sokoni. Sokoni palikuwa mahali pa shughuli nyingi, haswa baada ya mvua. Wafanyabiashara walikuwa wakisafisha vibanda vyao na bidhaa zao. Kwa mbali, harufu ya matunda mapya, samaki waliokaushwa na udongo wenye unyevunyevu zilisababisha kuongeza uhai wa soko hilo. Masalinga alitembea polepole akiwa amebeba kijisanduku kidogo cha mbao kilichojazwa vijiko vya kupikia alivyotengeneza yeye mwenyewe. Na hiyo ilikuwa moja ya biashara zake ndogo zinazomsaidia kupata riziki ya kila siku. Alikuwa maarufu sokoni na kila mtu alifurahi kumuona. Mambo Masalinga! Sauti nyororo ilisikika kutoka upande wa vibanda vya matunda. Alitazama na kumuona Jane akiwa amevaa kitenge kilichomkaa vyema kabisa, akihangaika kupanga machungwa kwenye vikapu vidogo. Tabasamu lake halikukosekana. Aliwasha nuru hata katika soko lenye pilikapilika nyingi kabisa. Salama Jane, umekuwa salama usiku wa mvua? Masalinga aliuliza huku akikaribia banda lake, na maanisha banda la Jane. Salama kabisa. Nilijua leo utakuja na vijiko vyako vya mbao. Nina maagizo kutoka kwa mama.
Alisema huku akimpatia shilingi kadhaa na kuchukua vijiko viwili. Walipoendelea kuzungumza, Masalinga hakuweza kuacha kumtamani Jane kwa utulivu wake na tabasamu lake lisiloisha. Lakini akili yake ilikatizwa ghafla alipomuona Maria akiingia sokoni kwa hatua zake za haraka. Maria akiwa amebeba kapu la bidhaa za duka lake, alionekana jasiri kama kawaida. Alitembea kwa kujiamini huku akitoa salamu kwa kila mtu aliyepishana naye. Alipomuona Masalinga, tabasamu dogo lilichanua usoni mwake. Masalinga, mbona hunijii? Njoo nisaidie bwana, nisaidie kubeba mizigo, alisema kwa mzaha huku akisimama mbele yake. Masalinga alijikuta katika hali ya mtego wa hisia, huku Jane akiwa bado akimwangalia kwa tabasamu na Maria akiwa na macho ya matumaini. Alihisi moyo wake ukichanganyikiwa kabisa kwa sekunde nyingine tena. Hali hiyo ilizidi kuwa ngumu pale alipokumbuka kuwa Anna aliahidi kumtembelea sokoni siku hiyo. Masalinga, naona leo unataka kuwa na biashara kubwa, Maria alisema kwa tabasamu lenye utani, akimtazama Jane kwa jicho la ushindani. Masalinga alihisi joto likipanda mwilini mwake, akijua kwamba hali hiyo haikuwa rahisi kuimudu. Hakujua nani au ni nani kati yao angempa kipaumbele siku hiyo, lakini jambo moja lilikuwa wazi: moyo wake ulikuwa njiani kuelekea safari ya maamuzi, tena maamuzi magumu mno. Masalinga alisimama katikati ya Jane na Maria, akihisi macho yao yakimwangalia kwa udadisi na matarajio tofauti. Sokoni watu walikuwa wakiharakisha shughuli zao, lakini kwake muda ulionekana kusimama kabisa. Hali ya ukimya wa kushtua uliikumba akili yake. Maria, kama kawaida yake ya kujiamini, alisimama karibu na Masalinga huku akimkazia macho Jane. Tabasamu lake lilikuwa na changamoto kubwa, kama kwamba alitaka kufahamu kama Jane alikuwa tayari kupambana kwa ajili ya Masalinga. Haya Masalinga, leo una mpango gani? Maria aliuliza, sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa mzaha na uchokozi. Jane kwa upande wake hakutaka kujibu moja kwa moja. Alinyanyua kikapu chake kilichojaa machungwa na kusema kwa utulivu, Masalinga, usisahau kupitia nyumbani. Mama yangu anataka kuongea na wewe kuhusu viti vya bustanini. Sawa baby? Masalinga aliweka mikono yake nyuma ya kichwa chake, ishara ya mtu aliyebanwa na hali isiyo ya kawaida. Hakika nitapita Jane, wala usijali, alijibu kwa tabasamu la upole, kisha alimgeukia Maria na kumwambia, Maria, nitakusaidia kubeba mizigo yako. Twende Maria. Maneno yake yalionekana kama kisu kwa Jane ambaye alibaki akitazama jinsi Masalinga alivyotoka na Maria. Macho yake yalijaa hisia za maumivu, lakini hakusema neno. Njiani kuelekea duka la Maria, ukimya ulitawala kwa muda, lakini Maria aliyekuwa na mazoea ya kuvunja ukimya alianza mazungumzo. Masalinga, unajua kwamba kila mtu kijijini anajua kuhusu sisi watatu, sio? Alisema huku akimwangalia kwa jicho la pembeni. Masalinga alitabasamu kwa aibu. Ni jambo gumu kulielezea Maria. Nyote ni wa pekee sana kwangu. Huwezi kutuweka wote, unajua hilo sio? Maria alisema sauti yake ikiwa kali kidogo. Masalinga alikosa la kusema, alijua kwamba Maria alikuwa sahihi, lakini hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja. Moyo wake ulikuwa mgumu kuelewa hisia zake mwenyewe, achilia mbali kuwashirikisha wengine. Walipofika dukani, Maria alimsimulia Masalinga kuhusu wateja wake na mipango yake ya kupanua biashara. Masalinga alimsikiliza kwa makini, lakini mawazo yake yalirudi sokoni kwa Jane ambaye alikuwa amemwacha akiwa na huzuni nzito sana. Wakati huo huo, nyuma ya pazia, Anna alikuwa amefika sokoni. Aliambiwa na mama mmoja wa sokoni kwamba Masalinga alikuwa ameondoka na Maria. Anna alicheka kidogo, lakini kwa ndani alihisi wivu wa siri. Huyu Masalinga hawezi kuamua au anapenda michezo ya moyo?
Anna alijiuliza huku akiendelea kuzunguka sokoni akikusanya bidhaa za familia yao. Masalinga alikuwa ameingia kwenye hali ya mvutano wa kimapenzi ambayo hata yeye mwenyewe hakujua jinsi ya kuitatua. Je, moyo wake, moyo wa Masalinga, ungelichagua upendo wa kweli au hali hii ingeendelea kwa mvutano wa milele?